Mzigo unaanza hapa. Mtoto wa kishua huyu anaitwa Kevin anampa amri Mr English ambaye ni mlinzi afungue geti. Mzee wa watu Mr English ndiye huyo. Umri umeenda, bado uchovu wa uzee, lakini ugumu wa maisha ulifanya aendelee kufanya kazi hapa. Mr Kevin huyo hapa anaingia ndani, ni mabishano tu na dada yake huyu Wendy. Hawa hapa watoto wa tajiri mkubwa ambaye amefariki hivi karibuni. Hatua iliyopo ni hawa watoto kukabidhiwa sasa mali na biashara za baba yao ili waweze kuziendeleza, lakini huyu mtoto wa kiume Kevin ni kiburi balaa. Mr Kevin jioni anafuatwa na Mr English huyu mlinzi wao. Mzee anaomba kiasi cha pesa cha mwezi huu kwani hajapewa mpaka sasa. Mr Kevin anasema najua kuwa hujalipwa na kama unaona hapa hakuna maslahi unaweza kutafuta sehemu nyingine tu. I say hii jeuri ya Mr Kevin ni noma sana. Baba huyo hapa Mr English anarudi nyumbani yupo hoi, hajalipwa hela na siku 10 zimepitiliza tangu mwezi uanze. Mzee anaumwa lakini hana hela sasa ya hospitali kwani hajalipwa mpaka sasa. Mzee huyo hapa tena Mr English aliendelea kuwapa matumaini mabinti zake hawa wawili kwamba mambo yatakaa sawa tu si muda. Huku tena kwa tajiri Wendy huyo hapa ambaye ni dada yake na Mr Kevin yupo na Dexter sasa. Dexter sasa huyu ni mfanyakazi wa baba yao ambaye sasa alipewa usimamizi wa mali zote na biashara mpaka pale atakapokabidhi kwa watoto hawa. Hivyo Dexter ndio alikuwa mfanyakazi mwaminifu wa mzee wao kabla hajafariki. Usiku hapa Dexter alienda kuongea na Kevin. Nimechoka bana, muda huu sitaki kuongea chochote. I say Kevin ni mbabe tu yani. Dexter anasisitiza kuna mambo mengi ya kampuni Kevin. Hivi Dexter, nikuulize swali, hizo mali za kwetu ama za kwako? Mbona kama unanipangia tena? Yaani kisa baba alikuwa anakuamini unataka tena utupelekeshe? Ah, pale ndani ni mabishano tu bana. Asubuhi nyingine mabinti wa mzee Mr English hapa wanamsindikiza sasa kazini. Hawa ni Beka pamoja na Lisa. Huyu mweupe ndiyo Beka sasa ambaye yupo karibu sana na mzee, lakini pia ndiyo binti mkubwa. Huyu hapa Mr English kwa tajiri anamsalimia tu Kevin, lakini majibu yake ni noma. Anasema unajua kuwa hutaki kuwa hapa ndani, sehemu yako ni kule getini, unafanyaje hapa? Anasema nimekuja hapa. Ndiyo najua umekuja hapa kuomba hela ambayo haipo, nishakwambia, lakini Mr Kevin nataka kwenda hospitali, naumwa. Tofauti na hapo sitaweza kufanya kazi. Basi kama huwezi kufanya kazi utaacha tu, maana unakuja hapa na kushinda getini, hakuna kazi unayofanya. Aisee, majibizano yale hayakuwa mazuri kwa kweli. Sasa huyu hapa Wendy anamkuta Kevin amekaa pale na ni muda wa kusimamia supermarket. Kevin anasema huwezi kunifundisha kazi we mtoto mdogo. Wendy akapiga simu kwa huyu Dexter, analalamika tu kwamba huyu Kevin ukimpa msimamizi wa mali za mzee basi atapoteza kila kitu. Huyu hapa Dexter anarudi hapa, lakini namna ambavyo Mr English anatembea na anavyoongea, jamaa anaona hayuko sawa. Anauliza, mzee wangu mbona kama unaumwa? Mr English anakataa kwani anaogopa asije kuwagombanisha hawa. Dexter alikuwa na moyo mzuri na hapendi kuona wafanyakazi wa bosi wanateseka baada ya kifo cha huyo bosi wao. Dexter anaingia ndani, anamkuta Kevin anakula. Anamuita tu Kevin, anasema anakula, hauoni au? Na kwa nini unaniongelesha? Dexter anaelezea kuwa kwa miaka 10 nimefanya kazi na baba yenu na maagizo yake ni hakikishe usimamizi wote unakuwa mzuri, lakini pia ni wakabidhi nyinyi tuendeleze haya aliyoyaacha. Kevin yeye hajali tu, kwanza wewe baba alikuokota ukiwa huna lolote, ndio unajifanya kunipangia mimi nini cha kufanya? Tafadhali wasiliana tu na mwanasheria tufanye makabidhiano ya ofisi. Sasa nikwambie Kevin, ofisi sitawapa mpaka nione una nia ya kusimamia biashara. Siwezi kabisa Kevin. Noma hii pale. Nyumbani huku inakuwa siku mbaya kwa familia ya Mr English. Huyu Beka sasa ambaye ni mtoto wake anaumia sana, baba yake anateseka. Mr English anasema familia ile nimeitumikia kwa miaka mingi sasa. Bosi wangu alinipenda na kunijali, lakini baada ya kifo chake sikutarajia kama watoto wake watanifikisha hapa. Beka anasema baba unaumwa sana, naomba sasa tutafute namna tu tupate hela tuende hospitali. Asubuhi ndo hii sasa, Mr English anataka kujiandaa kwenda kazini, lakini Beka anasema hapana baba, hapana baba, sitakubali, unaumwa sana, hauwezi. Mr English anasema nisipoenda yule kijana atatumia nafasi hiyo kunifukuza kazi. Kumekucha bana, huyu bibie Beka sasa ameamua kutinga na sare ya mzee ili aende kusimamia zamu ya mzee. Kevin anaingia hapa na shangaa mtu mpya getini, anamuita, anauliza wewe ni nani tena, unafanya nini hapa? Naitwa Beka, mimi ni binti wa Mr English, nimekuja hapa kumshikia zamu. Mr Kevin anasema uliingiaje hapa bila ruhusa yangu? Naomba kabla ya jioni haijafika nisikuone. Beka aliomba msamaha pale, baba anaumwa sana, atakuja tu kuendelea akipona. Pale ikawa bahati kuna gari ipo getini. Beka akakimbia kufungua. Bahati nzuri Mr Dexter anafika pale, anauliza we ni nani? Anasema mimi ni binti wa Mr English. Hawezi kuja hapa kwa sababu anaumwa.
Ile ilimshtua sana Dexter, anamkubali sana Mr. English. Wendy analia pale, naombeni sana msinifukuze, hatuna hata hela ya kumpeleka hospitali kwani hajalipwa mshahara mpaka sasa ya mwezi uliopita. I say, ile ikamshtua sana Mr. Dexter. Namwambia Kevin, unazingua sasa. Ilibidi waingie ndani huku kuwasha moto. Kumbe bana, Dexter huyu sasa ameshaweka hela zote za matumizi ya hapa nyumbani kwenye akaunti ya Kevin. Anakuja kupata habari kwamba Mr. English hajalipwa. Mr. Kevin naye hataki kuelewa, anasema nyie wote mnaojifanya mna uchungu na mali za baba yangu mtawazingua tu, ngoja kwanza tutaona. Dexter sasa anatoka nje na Beka huyu hapa anamuomba amsaidie baba yake asipoteze kazi, kwani hii kazi anaitegemea, atarudi tu. Dexter sasa anamwambia binti, nimeshaweka tayari pesa ya miezi miwili kwenye akaunti ya baba yako, kwa hiyo mpeleke hospitali na mwambie nitakuja. Aisee, hii ni bahati sana kwa familia ya Mr. English huyu. Hatimaye sasa familia ya Mr. English ina furaha sasa. Yupo hapa na mtoto wake Beka baada ya kutoka hospitali. Wanapiga stori na dawa zinaendelea kama kawaida. Huku Dexter yupo na dada yake Kevin. Wote hapa wanatoa malalamiko kwa kaka wa familia ambaye hajali mali za baba yake. Dexter licha ya kwamba alikuwa ni mfanyakazi wa bosi, lakini anaumia sana kuona watoto hawa hawana uchungu na mali za baba yao. Wendy sasa anasema tu, ujue Dexter, wewe una moyo wa tofauti sana. Unapambania mali zetu kuliko hata sisi. Kaka yangu anakuangusha lakini bado unasimama tena. Nikwambie tu, ipo siku nitakupa ofa ya outing sehemu nzuri kwa ajili ya kukupa asante. E bana, baba yako kusikia ofa ya mtoko hapa Mr. Dexter anavurugwa. Akasema bila shaka ni wajibu wangu tu Wendy. Huyo hapa Dexter kwa Mr. English kama alivyoahidi anakuja. Mr. English alifarijika sana kuona bosi wake huyu bado ana upendo hata nje ya kazi. Dexter alimsifia sana Beka kwamba binti yako ana uthubutu, hata wewe ukiwa umekwama anasimama mbele kukupigania. Dexter tena huyu hapa, na hapa aliamua kukaa na huyu Beka kupigania story kwani alivutiwa sana na ujasiri wake. Anampa maua tu pale, unajua wewe unatakiwa kuwa sehemu nzuri sana, bla bla nyingi pale. E bana, wanaongea pale, mara Wendy huyu hapa mtoto wa bosi. Please Dexter, can I talk to you? Sasa haka nako kana wivu tu, kumbe kameanza kumpenda huyu Dexter. O, unajua mimi sina amani kabisa, nataka kujifunza vitu vingi, so naomba tuongozane popote unapoenda. Dexter anaona mtihani huu, anasema mimi nitakusapoti tu, lakini kuhusu kuwa karibu na mimi ngoja kwanza nimalize mambo ya mwanasheria. Aisee, ile ilimkwaza sana binti, anasema kwa hiyo kumpambania Kevin sawa, lakini mimi unaona kama haifai. Haya bana, do huu mtihani sasa kwa huyu Dexter. Tukutane sehemu ya pili.